Ya Magharibi A ambayo imetokana na wilaya ya Magharibi imegawiwa, imekuwa na wilaya ya Magharibi A na wilaya ya Magharibi B. Kwa hivyo sasa Zanzibar ina mikoa mitano, wilaya
La.
11.
11. Sawa sawa, tuwe pamoja jamani, hii ndio muifahamu structure ya serikali tunapozungumzia.
Ndio.
Sasa ndani ya mikoa hiyo kuna wilaya, ndani ya wilaya hizo kuna nini? Kuna nini? Kuna nini?
Kuna shehia.
Kuna wadi.
Sasa unaweza kuona yangu yote majibu unasema sawa sawa, hamna kosea. Sasa hapo nataka nyinyi mfahamu kwamba serikali katika muundo wake, juu kabisa tuseme kuna Baraza la Mapinduzi. Sawa? Baraza la Mapinduzi linaongozwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambazo hili Baraza la Mapinduzi linakuwa ni sasa kama ni baraza la mawaziri. Ndani ya baraza la mawaziri ndani yake zimepatikana wizara, lakini vile vile kwa upande mwingine katika muundo wa serikali kuna mikoa, wilaya, lakini baada ya wilaya kuna shehia. Sawa? Kuna mikoa, kuna wilaya na kuna shehia. Hii ni serikali kuu. Baraza la Mapinduzi, mikoa, wilaya na shehia. Viongozi wake wote hawa, viongozi wa shehia wana bendera, viongozi wa wilaya wana bendera, viongozi wa mikoa wana bendera, na kiongozi wa serikali rais naye ana bendera. Tuko pamoja? Hiyo ni serikali kuu. Lakini kwa upande mwingine kuna serikali za mitaa. Katiba ya Zanzibar kifungu au ibara ya 128 inatambua kuwepo kwa serikali za mitaa.